Kwa sasa ukisema uangalie wanadada ambao wanatikisa na kuishika Tanzania, basi huwezi kumsahau mwanadada ambaye anatokea +254, yani Kenya ama Kenya, namzungumzia Tanasha Donna ambaye mzazi mwenzie Diamond Platnumz, ambaye Mungu aliwabahatisha ama aliwabariki kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Nasib Junior. Walimpa jina la Nasib Junior kwa sababu anafanana sana na Diamond yule mtoto. Ukiangalia familia ya Mzee Nyange, ukimwangalia na Nasib Junior, basi unaweza kusema hawa hapa mtoto wa Diamond ukiweka na watoto wake wengine, lakini huyu amekuwa tofauti kidogo kwa sababu amefanana sana na familia ya Mzee Nyange ama ndugu wa karibu ambao wanamzunguka Diamond. Tukimuongelea Santos, tukimuongelea Ricardo Momo, tunaona kabisa Tom, kaka Tom bwana, huyu anafanana sana na ndugu zake. Lakini what's going on about Tanasha Donna? Tanasha Donna bwana, watu wameanza kumsema sana kwamba naye bwana ni miongoni mwa watu ambao wamefanya surgery kwa sababu maumbile yake ama sehemu za viungo vya mwili wake vimebadilika. Tukiongelea kuanzia hips na kushuka chini, basi muonekano wa Tanasha umebadilika sana, na hips yake na shape yake, makalio yake yameongezeka kwa ustadi mkubwa sana. Watu wakawa wanasema bwana, alipofanya Hamisa surgery, hata kama Hamisa hasemi, basi na Tanasha amefanya surgery huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu muonekano pia wa Hamisa na wenyewe umebadilika, pamoja tukizingatia hawa ni marafiki, basi labda daktari wao wa surgery anaweza akawa mmoja, mimi na wewe hatujui, lakini tutasubiri Tanasha Donna siku atuambie bwana, mimi kweli nimefanya surgery. Kama unavyozidi kuona hapo kwenye picha TBT ya Tanasha na picha za sasa hivi, kishepo fulani hivi kimeongezeka ongezeka, hata kama kusema bwana uzazi kwamba ndo nabadilika, lakini kwa Tanasha imekuwa tofauti sana, na watu wamekuwa wakiweka question mark, kwa nini Tanasha akabadilika kwa ustadi huu kwa haraka sana. Lakini pia Tanasha Donna YouTube channel yake bwana imeweza kupotea ghafla tu kwenye mitandao ya YouTube, lakini watu wakawa wanauliza mbona hiki kitu hatukielewi ni nini huko Kenya, kwa nini Tanasha account yake ya YouTube haipo? Mimi na wewe hatujui, tunasubiri statement kutoka kwa Tanasha Donna. Hili kwa leo ni kitu ambacho nitamani kushare na wewe kuhusiana na Tanasha Donna. Jina langu ni Romy Jons, till next time, dunia imehamia kiganjani. Don't forget to subscribe na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.